Katika kipindi cha Hustle Yetu, nami John Ojimbi ama ukipenda OJ, ikiwa ni tarehe 12 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2026. Najua kuna watu siku hii ya leo wanasherekea birthdays zao ama birthdays yao. So kama unasherekea birthday yako leo, wacha niku wish happy birthday, uenjoy, lakini moderately. Katika taifa la Kenya kuna mambo tu mengi sana inazidi kujiri katika muktadha, hata hapa Moi Primary, Moi Comprehensive School, naona tu kuna mambo tunaendelea hapo, wazazi wanafanya maandamano hapo, wamebeba matawi, wanaimbaimba pale, wanatoa hisia zao kuhusu kutransfaiwa ama kupigwa transfer kwa mwalimu mkuu na kuletwa mwingine. They are saying eti huyu mwingine ameletwa, eti ako na tabia zingine. Tutakuwa tunaangalia hapo baadaye, because hatuja prove kama ni hivyo, lakini maandamano inaendelea, eti wanataka warudishiwe head teacher mwenye amepigwa transfer, alafu huyu mwenye ameletwa akanyage kubwa kubwa mpaka mahali alikuwa ametoka. Eti ako na tabia zingine zingine hapo, eti ana experience ya kumanage shule kubwa kama hiyo. Walijua wapi? Wazazi mlijua wapi? Na hizo tabia ako nazo mlijua wapi? Labda sahii ameokoka. Don't crucify this man, give him a chance, kwa sababu wizara wa elimu wanajua wanafanya nini. Kama kuna siasa, basi address the politics around it, but don't crucify the teacher. Tukienda hivyo, then hatutakuwa na taifa tena. We shall not have order in the society. So kuna kitu inaitwa order katika society, kwa sababu of late tu tumeona mwili ya mtoto alikuwa ameaga dunia ilipelekwa shuleni hapo, haijakaa ndio hii wazazi wanafanya maandamano. What is wrong? Or this thing is spiritual now? Mapasta, kuna patron ya mambo ya religion katika hiyo shule. You need to intervene, committee chairman, BOG members, muintervene. Don't be part of this problem kwa sababu inazidi kuwa juu. Katika muktadha tunataka kuangalia mambo ya umaskini katika Jamhuri ya Kenya na umaskini kwa jumla. Tujue wewe kama mtu binafsi, are you poor or are you well, ama wewe katika familia yenu, are you poor or rich, na mnaweza toka aje katika hiyo poverty bracket, and kama muko sawa, mnatumia rasilimali hizi kivipi, ndiposa isije eti baadaye you are poor again na Mungu alikuwa amewajalia resources, eh? Kuna kitu tunaita poverty line. Poverty line kulingana na World Bank wanasema ya kwamba hii ni measure yenye wanatumia kimataifa kujua poverty iko namna gani. Serikali pia zinatumia poverty line kupanga project zao, kupanga allocation ya fedha. Hata kaunti zetu katika Jamhuri ya Kenya wanatumia factors nyingi, mojawapo ikiwa ni mambo ya umaskini, kujua kiasi cha pesa yenye wanapea kaunti fulani. So World Bank often uses an international extreme poverty benchmark, currently iko at US dollars 2.15% ama per person per day. Kufanya nini? Kujua poverty line. Governments may set national poverty lines based on local cost of living. Eh? So poverty line inatumika na serikali tofauti na development partners kujua ya kwamba to allocate pesa ama rasilimali ama resources kiasi gani, wapi, siku gani, kwa muda gani, na target ni kina nani. So inaitwa umaskini. Eh? Ushasikia siku moja katika muktadha wa siasa ya Kenya, hayati Raila Amolo Odinga alikuwa anaitwa the Lords of Poverty. Hiyo ni kisiasa, but in context, was Raila the Lord of Poverty? Ehe. Wewe hapo katika mahali unakaa, are you poor or rich? Tuulize mambo kama hayo, are you poor or rich? Eh? Tukifanya hivyo basi tutakuwa tunafanya kitu inaitwa justice to each and every one of us.
Umaskini inabaki kuwa changamoto kubwa sana katika Jamhuri ya Kenya, kwa serikali za kitaifa, serikali za kaunti, tuseme katika sekta ya religion ama dini tofauti tofauti, katika private sector, katika non-governmental actors ama the NGOs, wote wanajaribu kusaidia katika family levels. Kila family inajaribu kupiga hatua kuhakikisha kwamba mahali their grandparents were, the children wamepiga hatua, wametoa jamii katika hiyo hali, wamewaleta katika hali nzuri kiuchumi, eh? Alafu pia wanahakikisha kwamba rasilimali ama mali yenye ishatengenezwa na hiyo family is not being eroded or is not being wasted. Tumeona families nyingi, grandparents waliwacha tu mali, parents waliwacha mali. Give these young men and women wenye wamebaki, wanaitwa watoto, miaka 4, 5, wamekunywa mali yote imeisha. Hakuna, wamekunywa yote imeisha, yote yote, hakuna. There is no money, there is no projects. Wameuza manyumba, wameuza magari, wamemismanage kila kitu, wanapigana, wako kotini. Na umejua pesa haitakagi fujo, pesa haitaki fujo. Pesa haitaki fujo, na pesa ni kama mgeni. Handle with care. So poverty ama umaskini ni changamoto kubwa katika Jamhuri ya Kenya na hata mataifa ya karibu na sisi hapa, the Great Lakes region. Na unakuta ya kwamba mamilioni ya Wakenya bado wana struggle kuweka the basic commodities, ama inasemwa ku afford basic needs kama chakula, kama nyumba, kama matibabu, kama elimu na maji safi na hata usalama. Na kwa muktadha unakuta ya kwamba hizi tunaita mashinani ama rural areas ama the reserves, wamekuwa affected sana, wamekuwa affected sana, the rural areas. Nini hicho kinasababisha nini? Inasababisha umaskini katika Jamhuri ya Kenya. Moja ni mambo ya ukosefu wa ajira ama ukosefu wa kazi, unemployment and underemployment. Na unakuta ya kwamba vijana wengi katika Jamhuri ya Kenya hawezi pata vitu tunaita stable jobs ama hizi opportunities tunaita nafasi za kazi. Na hii inaleta taswira ingine kwamba informal work inalipa pesa kidogo sana, informal work, na haina security, kwa sababu tunataka ya kwamba inatakana mtu awe na permanent and pensionable job. So unemployment ama ukosefu wa kazi na underemployment. Underemployment ni, balozi wangu, mtazamaji, msikilizaji, ni ile unakuta ya kwamba wewe umesomea ualimu, umesomea social work, umesomea uandishi wa habari kama sisi hapa, lakini you can't find relevant work ya chenye ulisomea. So ushawahi sikia watu wanasema, "Mimi nitafanya tu kazi yeyote"? Underemployment. So chenye kinasababisha umaskini katika Jamhuri ya Kenya ni ukosefu wa kazi na kufanya kazi yenye mtu hajahitimu. Chenye kinasababisha umaskini tena katika Jamhuri ya Kenya ni ukosefu ama ukosefu wa usawa, inequality. Na unakuta ya kwamba ili uchumi yetu imarike, kila mtu lazima afaidike. Na unakuta ya kwamba utajiri katika Jamhuri ya Kenya iko na watu wachache sana, wanaitwa the elite. Na it is interesting kwa sababu unakuta ya kwamba hii term elite Unakuta ya kwamba kuna kila jamii wako na the elite. Instead of kukuwa na the Kenyan elite, tuko na elite ya kila jamii. So our elite, unakuta ya kwamba ni a small group of people, lakini unakuta ya kwamba majority ya Wakenya, many households remain poor. So ukosefu wa usawa. Pia chenye kinasababisha umaskini ni mambo ya ufisadi na uongozi mbaya. Kutumia rasilimali ya jamhuri ama rasilimali ya hiyo ofisi wewe una hold visivyo, inapunguza fedha zile. Inatakana iaddress hizi mambo nimesema hapo awali, mambo ya kilimo, mambo ya nyumba, mambo ya matibabu ama healthcare, mambo ya elimu, elimu bora, si bora elimu, mambo ya accessibility to clean water, mambo ya usalama. So kama ofisi yenye wewe umepewa na Wakenya, labda uko katika wizara fulani, labda uko katika parastatal fulani, wewe unatumia pesa visivyo, ujue ya kwamba hizo deals unafanya inafanya Wakenya wasi access basic commodities na quality of life. So it is a big shame on you kama you are a public servant alafu you are misusing your office. Inafanya access to funds inakuwa ngumu kwa mambo ya miundo misingi, infrastructure na social support network. Hii inasababisha umaskini, na tutakuwa tunasema kwani Wakenya tumerogwa? Hapana, hatujarogwa. Hakuna mtu ameroga mtu hapa, ni vile tu Wakenya wana misuse rasilimali vibaya, especially wenye wako katika nafasi za public service, kwa sababu wanatumia nafasi hizo vibaya. Kingine ni mambo ya tabia nchi na ngolong ama drought, kwa sababu nakuta ya kwamba a large part of Kenya, nafasi kubwa sana ya Kenya geographically ina depend kwa rain fed agriculture. Wakenya wakati huu tuna experience long rains na ni wakati wa upanzi, na unakuta ya kwamba hii wakati ikipita bila wewe kuweka mbegu chini, mbegu ya mahindi, mbegu ya barley, iwe ngano, iwe mboga aina tofauti tofauti, basi hii season ikipita, hatuna capacity in most parts of Kenya, hatuna capacity ya kufanya irrigated farming. So hii season ya mvua ikipita, like any other season, basi unakuta ya kwamba inakuwa ngumu kufanya kilimo. Na umejua chakula ni muhimu sana katika muktadha ya kulea na pia kukuwa na afya nzuri. So climate change na drought inasababisha umaskini sana katika jamhuri yetu ya Kenya. Tumekuwa na repeated droughts, ha? Moja baada ya nyingine, na hii imeharibu sana mimea na imefanya mifugo wakufe, Especially in arid and semi-arid lands of Kenya. Na NDMA, National Drought Management Authority, wako na offtake program ya wakati mifugo wana lose weight, NDMA wana purchase hizo au mifugo. Unakuta ng'ombe wa 50,000 ananunuliwa kwa 5,000. Eh? Very bad. Alafu nakuta ya kwamba wengi pia wanazichinjia watu, wanachinja, wanachinja, na inaleta shida za kiafya pia. So climate change na drought imesababisha sana umaskini katika Jamhuri ya Kenya. So we need to pull up our socks, ndio tusipend sana, tusidepend kwa rain fed agriculture. Limited access to education and healthcare, kwa sababu kutoka kwa serikali ya Kibaki kumekuwa na free primary education, free and compulsory education. Na unakuta wazazi wengine hii mambo ya elimu hawasikii kabisa. Eti peleka mtoto shule, unamwambia nini? Mimi nichukue shilingi 10,000 nilipe school fee? 10, moja hivi ngiri mpaka 10. Unamkuta kwa local bar saa 4 mchana ashabubujika pombe, anaimba nyimbo za kitamaduni, Hajaenda nyumbani kwa siku kadhaa, anakula school fee. So hii pia ya kumisuse rasilimali ya familia imefanya families nyingi wapoteze nafasi nzuri sana ya ku-own resources, because number one resource ni watu, number two ni elimu, kwa sababu elimu ni equalizer. Pia wadadisi wanasema ya kwamba kukua sana kwa idadi ya watu inasababisha umaskini, rapid population growth, eh? Inaleta pressure kwa nafasi za kazi, pressure kwa nafasi za shule ama schools, inaleta pressure kwa mashamba zetu, inaleta pressure kwa mambo za public service. Hii mambo ya umaskini si jambo nzuri sana, kwa sababu umaskini imefanya watu mkiwa maskini, wacha mtu akuite jambo lolote, lakini umaskini isikuvamie. Umaskini na ugonjwa, kemea. Kemea hizo vitu sana. Umaskini na magonjwa ni mambo mabaya sana. Inaitwa mambo ya poverty husababisha mambo yaharibike sana katika muktadha. Unakuta ya kwamba tukiwa na ukosefu wa usalama ya chakula, watoto wanakuwa na malnutrition, wanakuwa na kwashiorkor, watu wana lose weight, hata productivity ya watu inarudi chini. Ukiwa na maskini, umejua huwezi kula chakula kile yenye unataka. Mi labda nikitoka job hapa nataka leo najisikia tu kula maini bwana. Nikule maini na ugali. Ugali ile imepikwa vizuri, harufu unasikia huko kwa gate. Eh? Umejua lazima ugali ive, ikipikwa ugali ive vizuri, ugali ive tu. Mtu mwenye unapika ugali na itoe harufu kwa neighbor, hiyo si ugali. Ugali lazima itoe harufu. Na watu, hata ikipikwa kwa gas. So utakuwa na ukosefu wa chakula kama muko na umaskini. You can't eat what you want. Eh? Mtoto anataka chakula fulani, you can't afford. Eh? So hii inaleta afya mbaya kwa watoto, afya mbaya kwa mzee, afya mbaya kwa mama, afya mbaya kwa jamii. And imagine in an estate or in an area, poverty iko juu. That means hiyo area afya ya watu ni mbaya. Na umejua kama afya ni mbaya, ndio unakuta vijana wanaenda kukimbia wachukuliwe jeshi ama polisi. Vijana wana faint tu ovyo ovyo. Na si mgonjwa. Na njaa inafanya mtu mpaka anaanguka pap chini. Njaa tu inafanya mtu aanguke chini. So umaskini ni mbaya. Umaskini husababisha watoto waache shule. Mtoto ako willing kusoma, mzazi hawezi afford, msimamizi hawezi afford. Eh? So school dropouts inazidi. That area, kama watoto wengi in every 10 families, watoto watano wame drop out of school, hiyo ni time bomb in the near future. Eh? Na pia poverty ama umaskini husababisha area tu inakuwa na majangili. Confirm kama hapa Nakuru. Confirm, iko more than 15 or so illegal gangs katika hii town of Nakuru and its environs. Na ukienda deep, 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 deep chini, chenye kilisababisha hivi vikundi ni umaskini kutoka kwa familia zao. Hata utasikia tu the High-Rise Estate katika Nakuru, utasikia kuna eti confirm Mlimani. Itoke wapi? Ati confirm Kiamunyi. Hey. Confirm. Wapi? Wacha nisimention estates, lakini mtu anajua umaskini inasababisha crime kwenda juu, majangili na social unrest. Mwanasiasa anatangaza tu kidogo tutakuwa na maandamano. Hata mwanasiasa hajafika saa 8, uwanja imejaa na imefura furifuri. Eh? Poor health outcomes, hii inasababishwa na ukosefu wa rasilimali, yani umaskini. Eh?
Watoto kufanya kazi, child labor. Mtoto anafaa awe shule, below 18 years awe shule, below 25 awe katika taasisi ama chuo kikuu. Mtoto ashafika anafanya child labor, especially katika flower farms. Watu wa flower farms Naivasha, parts of Njoro, Molo. Employment ya watoto katika flower farms na mambo kama hizo imekuwa juu sana, na pia kuemploy hawa tunawaita mboch ama house managers, watoto wamekuwa wengi sana katika hii shughuli ya child labor na ndoa ya mapema. Nani utaoa binti yake kama ako na pesa? Nani? Eti umekuja unachukua daughter yangu ako na 14 years, you want to marry my daughter? Hey, utaona moto moto, eh? Fire, eh? So mambo kama hizi, umaskini ni mbaya. Watu jamani, mkemee umaskini. Wazee wenye mnapata pesa, eh? Ukipata pesa unakimbilia mpango ya kando. Hebu invest hiyo pesa kwa watoto, hebu invest hiyo pesa kwa hiyo familia yako, eh? Kuna hiyo window ya kupata pesa, it's not always, so tumia pesa vizuri. So umaskini husababisha mambo ya early marriages. The more a girl stays in school, the more a boy stays in school, the late he or she will get married and marry. So shule ama education sector ni sekta ya kuhold watoto wakae, wasikaribie ndoa mapema. So lazima tufanye nini? We hold kids in school for a very long time. Mtoto mwenye amesoma msichana, jaribu kumuuliza hizo mambo ya ndoa, atakutukana na hizo English zote anajua, kwa sababu anapambana na ma-assignment na ma-group work na mtihani in 2 weeks time. Ndoa imetoka wapi? Umaskini pia husababisha kutokuwa na makazi, homelessness. Ukitoka tu hapa nje sahii kuna vijana wanalala kwa veranda hapa, watu wazima wanalala kwa veranda ya hizi duka ya Nakuru, eh? Na nimeshangaa ime increase of late, na kuna kitu pia waandishi wa habari wenzangu wana notice kwamba hata wenye wako na akili punguani wameongezeka. Mental illnesses zinaongezeka na boy child is more affected. Juzi nimeona tu mwanaume mzima anapiga nduru hapa nyuma ya studio hapa na amevaa tu vizuri. What happened? So umaskini husababisha homelessness na informal settlements. Unakuta tu majuala, manyumba za majuala ukitembea kando ya barabara, nyumba ya juala, na si stall imejengwa na kanjo. Ni home ya mtu. Tembea tu, piga piga mtaa, nakuta kuna nyumba ya juala hapo. Hiyo ni boma, usicheze. We unaona sijui nini, hiyo ni boma iko na mama na baba na watoto. Kwa sababu gani? Umaskini. Na pia overdependence ama kutegemea sana misaada. By the way, msaada si kitu mbaya, lakini msaada baada ya msaada baada ya msaada, hapana, si kitu nzuri sana. So hizi ni vitu zenye zinasababishwa na umaskini. Umaskini ni mbaya at all cost. Na ripoti za hivi majuzi pia ina link mambo ya umaskini na mambo ya mimba ya mapema. Na kuna utafiti pia imefanywa hapa Nakuru, girl child pregnancy imeenda juu sana, na si eti hawa girl child pregnancy zinasababishwa na nini? Eti na wazee? Vijana wenzao, na wazee pia wako ndani. Wewe mzee tu na utu wako unachukua msichana wenyewe, daughter yako in quotes, unatia mimba, na ndio Natembeya anasema ya kwamba if you are attracted to girls, valisha mtoto yako uniform, valisha bibi uniform, akitembea tembea hapo kwa nyumba usikie vizuri. Valisha uniform ya shule yenye unapendaga sana ya Nakuru hapa, avae skirt na dress ama dress ya shule hiyo usikie raha. Katika kaunti zingine Families hata wana struggle ku afford sanitary towels, sodo kwa watoto wasichana, na mtoto msichana anatafuta kijana mwenzake mwenye anakula HELB. HELB vijana wanatumia ku maintain families in quotes. Kijana wewe umepewa HELB for upkeep yako, wewe pia umeoa. Na unaoa mtoto pia kama wewe, na yeye HELB yake anatumia vizuri. Wewe vijana tugutuke, eh? Mambo kama hiyo, eh? Tufanye nini? Ama chenye kinafanywa tusababishe umaskini kurudi chini ni ipi na ipi na ipi? Kwa sababu inaleta aibu sana 15 years down the line tangu tupate ugatuzi, unakuta ya kwamba kuna counties wanatumia pesa ya devolution vibaya vibaya sana, eh? Governor ameshikwa, CEC ya finance ameshikwa. Na umejua it is known kama wewe ni public servant ama civil servant. Kitambo watu hawakuwa wanapenda kazi ya kuwa civil servant kwa sababu eti you could not grow rich kama wewe ni civil servant, lakini saa hii get rich faster ni kuwa mfanyikazi wa county, eh? Tembea tu kwa hizo corridor ya ofisi ya gavana hapo, mama per diem hata haikutoshi. Pesa ya projects inatumika vibaya. Nini inafanyika ili tusababishe hizi programs ama poverty irudi chini? Cash transfer programs ziko, free or subsidized education ziko, SHA, universal health reforms ziko, kazi majuu. Hizi ni mifano tu ya program serikali inaweka kufanya gap ya ukosefu wa kazi ama umaskini irudi chini, kupewa msaada ya vyakula, na kufanya kilimo, bei ya inputs ya farm inputs, mbolea, mbegu, nini iwe chini, lakini of late sasa hata kama na hizo fuel ndio hiyo imeshoot, ina affect kila kitu. So serikali tunaweza kuwa na programs, yes, ya ku alleviate poverty, lakini kama the core intervention ni fuel, diesel si ni fuel, matinga itaenda shambani aje kama diesel iko shilingi 196, 196? So lazima hii bado mzigo itaenda kwa mkulima, eh? Na bado gharama ya maisha na umaskini tu itazidi kuwa juu. Balozi, nachukua break, nikirudi tutakuwa tunaguza mambo hizi za chenye kinafanywa ama inafaa ifanywe ili tufanye nini, tupigane na umaskini. Mimi kama mtu binafsi sipendi umaskini, eh? Umaskini si jambo nzuri sana. Ndio hata ndio ukiona kwa hizi dini dini za kiroho wanakemea, wamekemea, wanakemea. Hata katika development world, umaskini ni kama laana, so tupigane nayo kwa njia yote. Ni Ojimbi katika hustle yetu mpaka saa 7 mchana. So give me company moja kwa moja. Kama uko na swali, ingia katika mitandao hapo. Niko live katika Facebook, tuma swali hapo ama comment yako ili tufanye hii show pamoja. Nachukua break ya dakika 3 hivi, narudi na mengi, usicheze mbali.